Kwa kuendelea kuwa nasi, huu mdahalo unaendelea tu hapa hata tunapokuwa mapumzikoni, lakini kwa sababu tunataka kuangalia jinsi chakula hiki kina umuhimu gani kwa watoto, haswa watoto wanaotoka katika maeneo kame, hebu tuweze kusikiliza taarifa hii ya Safina Chingouma iliyoandaliwa siku kadhaa zilizopita.
At the homestead of Rhoda Lemeiguran and her husband Loris Lemeiguran in Baringo.
Na mtazamaji, itabidi tuipate baadaye tutakapopata nakala ya Kiswahili. Lakini tuko hapa na mzazi. Bila shaka wewe unatoka katika kaunti ya Baringo. Tueleze hiki chakula kina umuhimu gani kwa watoto ambao wako katika shule za umma katika kaunti hiyo?
Shukran sana Mashirima Kapombe kwa nafasi hii ambayo umenipa kusemezana nanyi kuhusu swala zima la ufadhili wa vyakula katika ama lishe katika shule za umma nchini Kenya. Kwanza kabisa ni kupongeze tu kwa Kiswahili chako kizuri kilichonoleka, kilichoenda shuleni, na kuwaomba wenzangu hapa waige mtindo huu katika mazungumzo haya.
Hata wewe nakupongeza.
Naam, shukran sana. Mimi ni mkereketo wa Kiswahili. Kwa hiyo kuanzia hapo tu ukereketo wangu wa Kiswahili ulianza shuleni. Na mimi ni mojawapo wa wale walionufaika na lishe shuleni kutoka nyakati za Rais mstaafu hayati Mzee Daniel Arap Moi, ambapo tulikuwa naenda shuleni kupata maziwa ya Nyayo. Ni kwamba elimu hiyo kupitia lishe shuleni ndiyo iliyoleta usawa kati ya wenye nacho na wasio nacho, kati ya walala hai na walala hoi. Kwa hiyo nikwambie kwamba si wakati mwingine katika gatuzi la Baringo na maeneo mengine magatuzi kame nchini Kenya, wanafunzi hawaendi shuleni kusoma, wanaenda shuleni kupata chakula. Manake nyumbani kwao hakuna lishe bora, hakuna vyakula. Kwa hivyo,
Wanakwenda shuleni kwa sababu kuna chakula. Huwezi kusema hawakwendi kusoma kwamba wanaenda kula.
naam, hebu niruhusu tu nikamilishe hoja hiyo. Wengine hawaendi kusoma, lengo lao ni kwenda shuleni ili wapate kula. Katika mchakato huo wa kupata kula, masomo yanaingia ndani, wanapata elimu, sasa ndio wanafika mpaka kiwango cha kuwa kiwango sawa na wenye nacho ambao wanaweza kugharimia gharama ya shule za kiwango cha juu. Kwa hivyo lishe katika kaunti ya Baringo haswa shuleni ni jambo la kimsingi mno, kwamba wizara na washikadau mbalimbali katika serikali ya Kenya walisahau, na ninaweka huko kusahau kwenye alama za kunukuu ama za mtajo, kwamba walisahau kwamba vyakula shuleni ni jambo la kimsingi na wakakumbuka mambo mengine ambayo si ya kimsingi. Ni jambo la kusikitisha. Kwa hivyo lishe shuleni ndiyo inayopeleka wanafunzi shuleni, na kwamba familia nyingi katika maeneo kame, haswa kaunti ya Baringo ambako ninatoka, wanategemea lishe hiyo shuleni ili kusoma. Jambo la pili na la kusikitisha sana, Kapombe, ni kwamba wakati hakuna vyakula shuleni kwa sababu moja ama nyingine, na nakwambia jambo ambalo nimeshuhudia kama mtu binafsi, wanafunzi wanaenda shuleni, wale ambao hawana vyakula nyumbani, ikifika wakati wa chamcha, wakati wengine wenye nacho wanaenda nyumbani kupata chakula, wanabugia maji, kisha wanaenda kulala uwanjani wakisubiri vipindi vya adhuhuri. Hakuna atakachosikia mwanafunzi huyo shuleni, maanake matumbo yake yanasokota kwa sababu ya makali ya njaa. Na hatimaye ni kwamba nitakushangaza sana nikwambie, katika gatuzi la Baringo kuna wale si wanafunzi tu ndio wanaonufaika katika mradi mzima wa ufadhili wa lishe shuleni. Kuna wazee, kuna walemavu ambao hawana wa kuwasaidia kule nyumbani na hawana vyakula. Ikifika nyakati za saa 6 mchana wanakimbia shuleni ili baada ya watoto kula wanakula. Mimi najua kina nyanya hata eneo la Sacho kule Baringo, Sacho High School ambako nimefanya kazi kwa muda, unakuta kuna nyanya ambaye ikikaribia tu saa 6 Anatembea unyo unyo shuleni ili apate nafasi angalau ya kupata ufadhili wa vyakula.
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli ni jambo muhimu kwa wazazi na kwa wanafunzi ambao wanategemea.
Naam.
Shukran sana.
Ken, asante sana kwa kuungana nasi hii leo. Ndio kumekuwa na hoja ambazo zimetolewa kuhusiana na kwamba serikali inapaswa kupunguza gharama ya yale mambo ambayo yanafanya, kwa sababu kuna zile fedha ambazo wanakusanya kupitia ushuru ambazo hazitoshi kufadhili bajeti. Na wakati ambapo kumetolewa baadhi ya fedha ama kuna fedha zimemegwa katika mapendekezo ya bajeti 350 billion, ambayo kuna wale wamesifia wakasema afadhali tunaona kama kuna hatua zinazowekwa ili kupunguza zile gharama. Je, hili suala la kutoa chakula, hili kosa ambalo Makilap anataja ni kosa ambalo kwako wewe wale ambao wako kwa Wizara ya Elimu wamelizingatia?
Asante sana kwa mwaliko. Kwanza sikosa nimkosoe ndugu yangu mheshimiwa anayeheshimika pakubwa. Ni ulaghai kati ya serikali na bunge la taifa. Ni ulaghai kwa sababu chakula ni haki ya kimsingi kwa Mkenya yeyote. Kutoza ushuru kwa serikali ni ili kuboresha huduma kwa ubinadamu na kwa watu wa taifa la Kenya. Iwapo serikali itapunguza bajeti kama ilivyofanya kiuchumi, ni masuala fulani ya kiraha ambayo hupunguzwa, kama usafiri wa ng'ambo usiokuwa na msingi, masuala kama mikutano ya kitaaluma ya humu nchini ambayo inagharimu pesa nyingi sana. Lakini kupunguza bajeti kwa masuala ya kimsingi kama elimu ni hatua potovu, ni hatua ambayo inapaswa kulaaniwa na Mkenya yoyote ambaye ana akili razini, na ninaomba bunge kupitia kwa serikali kuu irudishe hela hizi, ipunguze ule ufadhili pengine wa karabati nyumba ya makamu wa rais, pengine ya kusafiri kwenda ng'ambo, ili tushughulikie masuala ya kimsingi. Na katiba ya Kenya katika kipengee nambari 53 inasema kwamba kila mtoto ana haki ya elimu, na haki ya elimu sio haki ya kuketi darasani na kufunzwa na mwalimu. Haki ya elimu ni jukumu la serikali kutekeleza majukumu yote itakayomfanya mtoto apate elimu bila kusumbuka, ikiwemo kumpa chakula. Na hili swala katika mataifa ambayo yanastawi sio swala tu ya ile kaunti 26 ambazo zimetengwa. Hili ni jukumu ambalo linapaswa kutekeleza katika taifa lote la Kenya. Hapa Nairobi, japo ni kaunti ambayo watu wanaona ni kaunti yenye uwezo mkubwa, kuna familia ambazo watoto hawajapata chakula. Mtoto anapoenda shuleni bila kupata chakula hawezi kufunzwa akaelewa, na asipofunzwa kuelewa, unakandamiza haki yake ya elimu. Kwa hivyo sisi sote tusute serikali, tusute bunge la taifa, na bunge lina uhuru. Wakati taarifa ya sera ya bajeti ilipopelekwa bunge, bunge lilikuwa na uhuru wa kukataa taarifa hiyo na kusema iwapo mmepokonya fedha hizi katika sekta hii muhimu, hatutoipitisha, hatutoiidhinisha. Kwa mfano, hawa waheshimiwa wabunge, wakati fedha za ustawi wa maeneo bunge zinapoguzwa hata kwa shilingi moja, wote husuta serikali na husitisha vikao vya bunge na hufanya maandamano ya kindani ili fedha hizo zirudishwe kwenye bajeti na kutumwa. Itakuwaje wakati mambo muhimu ya elimu yanapojadiliwa, wabunge wanapitisha taarifa ile kwa kusema kwamba kulikuwa na kosa, na huku nje wanataka kupata haki ya kisiasa, kupata siasa mbaya, wakisema kwamba tutarekebisha, tutarekebisha. Mbona msikarabati sasa hivi, mnangoja marekebisho ambayo hayatakuja?
Ken, baadhi ya wabunge wakati wa mjadala huo bungeni walisema labda tunafaa kupata majibu kutoka Wizara ya Elimu kuhusiana na ni sababu gani ambapo iliwafanya hawa walioandaa mapendekezo haya kufutilia mbali ufadhili huo wa chakula. Je, kuna sababu yoyote ambayo unaweza kusema ina uzito wa kiasi hicho kwamba tunaweza kukaa na kujadiliana kuhusu chakula cha watoto shuleni?
Sababu muhimu ambayo bunge na serikali kuu ilizingatia Ni sababu kwamba sekta ya elimu ni sekta ya unyonge, ni sekta ya wanyonge. Hakuna wale wa kupiga kelele na kusuta serikali na kupeana makataa kwamba mkipunguza bajeti hii, hili linatendeka. Vyama vya walimu unions tayari vimekufa vyote, iwe ni kile chama cha KNUT, kiwe ni chama cha KUPPET. Lakini ukiguza sekta nyingine kama sekta ya bunge, kama sekta ya serikali kuu, nakuambia hilo halitowezekana. Kwa hivyo wizara ilienda kwa zile sekta ambazo hawatapata utata mkubwa, na wakapata kwamba sekta ya elimu ni sekta moja ambayo ukipunguza bajeti yake hamna utata. Waziri, katibu wa kudumu ni waajiriwa wa rais. Watampingaje rais ambaye amewaambia kwamba tafuta sehemu ambazo unaweza punguza bajeti bila kelele ya kitaifa?
Samahani Mwashirima, naomba kuingilia jambo ambalo amegusia hapo. Labda swala la kusema vyama vya walimu vimekufa itakuwa ni swala la kujadiliwa, si kauli asili.
Nina ushahidi wa kutosha.
Lakini na tuko naye SG hapa
Naam. Ila si hilo haswa ambalo si hilo ambalo nilitaka kusema.
Nina ushahidi wa kutosha.
Nilitaka kusema mwenye
Shughuli atajitetea.
shibe hajui mwenye njaa. Unajua swala la lishe ya vyakula, labda wale ambao wanakadiri bajeti ni watu waliozaliwa kwa mazingira ya mvua, vyakula kila wakati. Manake inashangaza sana, na ulivyosema awali, nyumbani kwako utasahau vipi kwamba hakuna unga? Ukasema tufanye bajeti ya kununua suti kama hii yangu wakati hakuna chakula nyumbani. Kwa hivyo hatupaswi hata kujadili kuhusu kusahaulika. Mtu wa Baringo na maeneo mengine kame anasikitishwa sana kwamba tunaweza kuwa tunajadili kuhusu kusahaulika kwa lishe shuleni, ufadhili wa lishe, jambo la kimsingi mno.
Aha. Hebu basi tuangazie hiyo taarifa kabla tujaendelea, tuangazie hiyo taarifa ya Safina Chengo Uma ili tuweze kuona uhalisia wa mambo kwa maeneo ambayo kwa kweli yanahitaji chakula hiki shuleni.
Asubuhi katika boma la Rhoda Lemeiguran na mmewe Loris Lemeiguran katika eneo bunge la Baringo Kusini, pilka pilka za siku zishaanza. Rhoda anapasha moto kiporo akimtayarisha mwanao mmoja kwenda shuleni, wanawe wengine wakitazama wasijue wanachokula kama staftahi. Familia hii ina watoto 8 ambao hutegemea chakula wanachopata shuleni kukidhi mahitaji ya tumbo.
Sisi area hii hatuwezi pika mchana. Watoto sasa wanategemea hiyo chakula, ni jioni tu peke yake ndio wanakula nyumbani. Lakini wakati ya weekend huwa tunakimbia kimbia tu ndio wakule.
Kwa hii chakula ya shule anasaidia watoto kwa sababu saa 6 watoto wanakula, hawezi kuja nyumbani.
Taarifa kuhusu mipango ya kufutilia mbali shilingi bilioni 4.9 za mpango wa lishe shuleni umewapa huzuni.
Hawezi soma kama anasikia njaa. Sasa hata mwalimu akiambia kitu hata sikia, anafikiria tu vile sijui nitafanya nini, ama nataka iwe jioni haraka ndio niende niangalie ile kitu iko nyumbani. Pengine hata nyumbani apike jioni apate kidogo ama akuje akose.
Kulingana na idara ya elimu katika kaunti ndogo ya Baringo Kusini, idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 19,000 hadi 46,000 kwa muda wa miaka 4 na idadi ya shule kuongezeka maradufu tangu serikali ianzishe mpango wa kuwapa wanafunzi chakula cha mchana shuleni.
4 years ago, we had only 24 secondary schools. They have increased by 10 in the last 3 years. And primary schools were only 109 4 years ago. They have increased by 20, by actually 21.
Ukiondoa hapo kwa shule, mwanafunzi afike nyumbani hakuna chochote. Hata asubuhi ataamuka, hata hawezi amuka. Hiyo idadi ya wanafunzi itaenda chini kabisa, kwa sababu watu wataamua kutoka na kufanya mambo mengine.
Akizungumza mbele ya kamati ya elimu bungeni siku chache zilizopita, katibu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alipinga hatua hiyo, akiwataka wabunge waingilie kati na kutetea fedha za chakula cha wanafunzi.
The Constitution gave Parliament the authority and power to appropriate. So we are asking this House to appropriate resources to feed our children.
Na huku wabunge wakitafuta kutatua kitendawili hiki, hatma ya zaidi ya wanafunzi milioni 4.5 ambao kwa sasa wanategemea mpango huo haijulikani. Safin Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.
Naam, hivyo ndivyo hali ilivyo. Hesbon, nilikuwa nataka kutaja kitu kingine.
Ya,
Na urudi hapa.
Nitarudi hapo.
nilikuwa ninataka
Nataka tukutulize kidogo.
kukosoa jambo ambalo ndugu Ken amesema. Nafikiria kama chama cha KNUT kingekuwa kimekufa, hamngekuwa mmetuita kuja studioni leo. Kwa hivyo hii ni dhihirisho wazi kuwa chama cha KNUT kiko na ninasimamia chama cha KNUT, na ndio sababu nimekuja kushiriki majadiliano haya. Na nafikiria wakati tumeitwa kuja kujadili, tubebe heshima zetu, tutembee nazo ili tusiseme mambo ambayo yanaweza kukwaza mtu,
Yeah.
Naam.
lakini tuseme mambo kulingana na mada ambayo tumepewa. Na ndio sababu nilianza kwa kusema kuwa jambo hili lilifanywa makusudi kulingana na yale ambayo alitamka PS wa elimu. Kwa hivyo ndugu Ken, ninakuheshimu sana, lakini nawe tembea na heshima pia. Asante.
Hai, Makilap, nadhani Ken amekusikia.
Asante sana Mheshimiwa Kapombe. Kwanza mimi nikieleza kwamba mimi sio mwalimu ya Kiswahili kama wenzangu. Mimi pata training ya double mathematics.
Ni sawa, bora tunawasiliana.
Kwanza kabisa ijulikane kwa taifa ya kwamba bado hatujapitisha bajeti ya 2024-25, makadirio ya mwaka huu bado.
Ni makadirio.
So wenzetu wakiongea wasiongee kama budget imepitishwa, makadirio ya pesa.
Haijapitishwa, lakini palipo na moshi
Sasa ngoja kidogo, ngoja kidogo, Mheshimiwa Kapombe.
hapakosi moto.
Yale yameletwa bunge ni makadirio, estimates ya budget ya makadirio ya 2024-2025.
Naam.
Kwa nini inaletwa bunge? Bunge iwezi kupiga msasa. Waangalie ni wapi imekosewa, ni wapi ambayo inahitaji pesa iende juu. Na katika hali wakati ililetwa, sisi wabunge wenyewe ambaye ni wakilishi ya watu tukaiona ya kwamba kwanza katika Wizara ya Elimu kuna shida. Imeondolewa bilioni 4.9. Tukaambia wizara, kwa nini hii budget inakuja bila hii ni sio haki kwa watoto. Kwa sababu ni katiba, ni haki ya katiba, kipengele 53 B. So tukasema ile kamati ambayo inahusika ya elimu ikiongozwa na Meli wakaniolea kwamba wakati hii budget itarudishwa, kwa sasa iko kwa makamati ya bunge inasunguka. So wakati inarudishwa bunge itakuwa imerejeshwa pesa zaidi ya bilioni 4.9.
Aha.
Na nikwambie ukweli itapita bilioni 5.
Hai, maana umesema kwamba
So kwa hivyo ngoja kidogo, ngoja kidogo. Tuheshimiane pia tukisema ati ulaghai ya bunge na serikali. Sisi tunawakilisha watu, mimi nawakilisha watu ambao inahitaji hii chakula. Mimi mwenyewe ndio nikuwe mbunge ndio nisome, nilisaidika kwa maziwa ya Nyayo, chakula mpaka wa sasa. Na hata katika constituency langu sasa wanafunzi wote kutoka chekechea mpaka darasa la 8 ile ya
844.
nini wanapata chakula. So mimi kama mwakilishi ya watu sitakubali katika bunge makadirio ambaye haina pesa ya fedha ya kufadhili chakula.
Na kwa sababu umezungumzia hayo makadirio.
So kwa hivyo neno walaghai sio haki kwa bunge, kwa sababu ndio bunge sasa wanasema hii irejeshwe. So kwa hivyo sisi tunafanya kazi yetu kama bunge kuhakikisha makadirio ya fedha ambayo inahusika na maisha ya binadamu, hata kama wanafunzi na wale wengine, sisi tutawasaidia. Na wakati itafika utaiona.
Ken, unataka kujibu kabla?
Ningependa pengine kueleza wenzangu kwamba katika kuzungumza, wakati mtu anao ushahidi wowote, ana ruhusa ya kuzungumza. Jambo la pili, mheshimiwa, nimesema na narudia kusema kwamba bunge na serikali kuu inalaghai sekta ya elimu, kwamba kile kinachofanyika sasa Inaitwa public participation, ni ulaghai wa kuja na kuthibitisha hili kosa ambalo mmefanya kwa kutarajia la kuondoa bajeti kwenye sekta ya elimu. Na Wakenya wajue kwamba sio bilioni 4.9 ambayo imeondolewa kwenye bajeti ya elimu. Tunaangazia hiyo kwa sababu huo ndio mgao wa lishe ya shule za msingi, lakini ni bilioni 47.5 ambazo zimeondolewa.
Na hapo ndio nilikuwa nataka kuelekea, Mheshimiwa Makilap. Nikiangalia baadhi ya makadirio hayo haswa kuhusiana na miundo msingi ya junior secondary, shule za msingi pamoja na shule za sekondari, imepunguzwa kutoka bilioni 6 hadi bilioni 2.8. Haya makadirio, hata ukisema kwamba ni makadirio na kwamba serikali inajaribu kuishi katika mazingira ya zile fedha walizonazo, elimu ni jambo la kuchezea namna hiyo?
Asante sana Mashirima. Kwanza katika taifa hii ya Kenya, taifa letu, fedha kadri ya 34% na zaidi inaenda kwa elimu. Kama kuna serikali ambayo imeweza kuweka pesa mingi, wizara ya elimu. Na ningekuchukua hatua kwa hatua uone makadirio ambayo imeletwa, ambayo tutapiga msasa sisi kama bunge, ya kwamba kama ile elimu ya secondary capitation, kwa hii makadirio ile proposal ambayo imeletwa ni bilioni 63 na itafaidi wanafunzi milioni 3.2.
Naam.
Ile ya junior secondary, ile inaitwa junior secondary school capitation, tumeiweza makadirio ile imeletwa ni bilioni 30 iweze kufaidi wanafunzi milioni 3.3. Na ukienda ile maneno ya ICT, ile ya ICT integration in schools, vile vile tumeweka fedha ile ya school infrastructure, ile ya kujenga kwa mashule ya primary, ya msingi, tuko na makadirio ya milioni 452 tuweze tujenge madarasa 320. Vile vile katika infrastructure ile ujenzi ya masekondari, mashule ya sekondari, tumeweza kuweka bilioni 1.3, na hiyo ni makadirio ili tujenge madarasa zaidi ya 1000.
Kunradhi.
Elimu ile National Examination Council. Sasa watoto ambao watafanya ile grade 3 milioni 1.4 tumeweza kufanya mtihani huo bila kulipa chochote, kwa sababu
Aha. Lakini kuna mahali ambapo
Mheshimiwa anatupotosha.
serikali imetengeza pesa bilioni 5 ya
lakini ukiangalia jumla ya bajeti kwa sekta ya elimu imepungua mwaka wa 2022
Anatupotosha Mashirima.
ndio mashurimu, yes.
2023, katika zile fedha ambazo zilitengewa elimu ilikuwa bilioni 628.6. Sasa hivi yale mapendekezo ambayo yametolewa ni bilioni 597. Kwa hivyo
Nina swali kwa mheshimiwa.
Sasa wacha nikueleze tu.
labda aongeze.
Nina swali kwa mheshimiwa kisha ujibu.
Haya, uliza alafu nijibu pamoja na hiyo nyingine.
Mheshimiwa anapotosha taifa la Kenya anaposema kuna mgao wa asilimia 34 kwa sekta ya elimu, asilimia ambazo walimu hawapokei, shule hazipokei. Jambo la pili, kuna masuala tata katika sekta ya elimu ambayo hamjashughulikia katika taarifa ya sera ya bajeti. Hawa walimu ambao wameandikwa kwenye kandarasi JSS, walimu ambao wanataka mkataba wa kudumu, walimu ambao wako kwenye mgomo, hujatueleza ni fedha ngapi zimetengwa.
Nitakueleza sasa.
Jambo la pili, inapaswa uambie Wakenya mwaka jana makadirio ama bajeti ya elimu ilikuwa hivi, na mwaka huu kwa sababu ya gharama ya maisha kwenda juu tumesongesha kuwa hivi.
Nitakueleza, niko tayari.
Ningependa kueleza kwamba nimeangalia sera ya bajeti ya mwaka huu na naweza kuambia kwamba katika shule za msingi ufadhili umepunguzwa na bilioni 2, katika sekondari za msingi bilioni 10 na katika sekondari bilioni 22. Kwa jumla bilioni 47.
Sawa.
Kwa hivyo huku kutenga mnakotenga kila mara ni kutenga kwa kupotosha. Hizo fedha zimepunguka.
Naam, ni maarifa maana sasa.
Haya.
Naomba hivi Mheshimiwa, tumekuja kwa mjadala na tuwe na mjadala ambao una mwongozo mzuri
Hiyo vizuri sana.
Na ndio huo mwongozo ambao tunaendeleza.
ili tuweze kujadili vizuri.
Ni ile tu maswala ambayo alikuwa anataja na tumeweza kumwelekeza kwa hili jambo kwamba mgao wa fedha katika mwaka wa fedha 2022/23 ulikuwa Juu kuliko wa mwaka jana 23, 2023 2024, na ningependa uzungumzie hilo swala.
Ndio.
Kwa nini katika ufadhili wa elimu tunaona ni kana kwamba ule mgao wote wa jumla unapungua, na unapopungua unakuwa na athari gani kwa sio masuala tu ya chakula, lakini kuna swala la free primary education, kuna swala la free day secondary, kuna junior secondary schools.
Asante sana.
Haya maswala yote ndio tunajaribu kuyachanganua, lakini naarifiwa kwanza tuweze kupumzika kidogo tu ili kila mtu aweze kujirudi na kufikiria majibu yake.
Na uanze hapa.
Tutakaporejea hili joto litakuwa limepungua. Usiondoke hapo ulipo.